Ya waliokufa wako wapi? Na unajua hiki ni kitu ambacho pia kinatusumbua hata sisi Waadventista wa Sabato leo. Ukitaka kujua Mwadventista wa kweli, mwangalie kwenye sherehe, alafu mwangalie kwenye msiba. Ndio utajua huyu ni msabato kweli au kwenye sherehe utaona jinsi atakavyojiachia. Akunda, akunda, utaona Mwadventista nani anaenda akunda, utajua huyu ni Mwadventista kwenye sherehe, sherehe za harusi, sherehe za nini. Lakini pia muangalie kwenye msiba namna anavyoenenda, ndio utajua huyu ni Mwadventista msabato kweli au namna gani. Hamwezi kunielewa, lakini tumeenda kwenye msiba tukiwa na Pastor Swita mahali fulani, nikaona wazee wanasema geuza, geuza. Sikuwa nafahamu geuza kitu gani, lakini baadaye nilipokuja kuuliza nikaambiwa mwanaume jeneza linatakiwa lielekee na mwanamke jeneza linaelekea wapi? Na Wasabato wanayo haya. Yaani hawa wanaomwambia Pastor Swita geuza ni viongozi wa kanisa na wamesimamia kabisa kabisa. Hapa sasa nawaambia jamani, it doesn't make any difference. Haina tofauti yoyote. Ageukie kusini, ageukie wapi, huyu amekwisha kufa. Kuna mzee mmoja alifia Dar es Salaam, wakamleta Mwanza, ana nyumba yake pale Mwanza, wakamlaza hapo siku ya kwanza. Wameshamtengeneza vizuri Dar es Salaam, wamesema huyu anaweza akakaa hata wiki mbili mwili hauharibiki. Wakamtoa hapo Mwanza, wakampeleka Bunda, ana nyumba yake, wakamuingiza hapo ndani alale kwenye nyumba yake. Si ndivyo mnafanyaga? Walipomtoa pale Bunda, ana nyumba tena Musoma mjini pale. Kesho yake wakamuingiza kwenye hiyo nyumba. Ndio baadaye wakampeleka huko ndani huko Majita, ana nyumba yake pia, wakamuingiza. Siku hiyo amefika jioni, wakamuingiza pale, watu wakaomboleza na nini, kesho yake ndio wakamzika. Hivi ni kwa nini wanaingiza kwenye nyumba? Ana kitu gani kwani? Yaani ukitaka na hawa unajua ni Waadventista? Hawa ni Waadventista. Na baba kabla hajafariki aliliona hilo, akasema huu ni ushenzi, huu ni umizimu huu. Pasa Maswale, baba yetu alipofariki, wazee wakaja, tukawatangazia kwamba jamani, maziko ni kesho Jumatatu. Na unajua hapo tunatangaza ni saa 10 hivi. Wale wazee wakatuangalia, hivi hawa vijana wako serious kweli? Maziko ni kesho saa 10. Sasa hivi ni saa 10. Alafu anaongea maziko ni kesho. Na hatujaona mwili hapa. Tulivyomaliza kutangaza wakatuita pembeni. Wasema, ninyi vijana hivi mko serious kweli? Mmesema baba anazikwa lini? Tukaambia anazikwa kesho. Kesho nafikiri kwenye saa 8, saa 7 hivi tutaanza taratibu za maziko. Sasa mbona hamjaleta mwili? Tukaambia mwili tutauleta kesho. Tutauleta kesho asubuhi tutaenda kuchukua. Nikaona kati ya wale wazee mmojawapo ambaye ni mzee kijana hivi akatoka anasema, "Ui, haya matoto yamesoma, yamekuwa majinga majinga, yamekuwa mataira, yamekuwa mataira mataira. Usomaji." Ya, anatoka mzee anazunguka anasema, "Haya watoto yamekuwa mataira, yamekuwa majinga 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 majinga." Sisi tunamwangalia tu tunatabasamu tu. Basi wakaenda wakakaa, haya matoto si yakoje? Tulifikiri yamesoma, yana akili, hamna kitu kabisa. Eti aenda kumchukua mzee wamlete kesho. Huyu mzee alikuwa na heshima zake, lazima atoke aingie kwenye nyumba, alale kwenye nyumba. Na kweli asubuhi tulipoamka tukaenda mochari, Tukamchukua mzee tukamleta pale kwenye saa 3. Basi tukasema ngoja mwili uhifadhiwe hapo ndani kidogo, ili wale wanaotaka kuangalia kwa wakati wao wanaweza wakaingia ndani, basi wakaangalia, na ndicho tulichofanya. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingia tu moja moja, ngoja nikamwone mzee. Wale wazee wanasema ndugu yangu lazima nimuone. Sasa haina shida, ingia tu kamuone. Kwa hiyo wanaingia ndani, sasa oh, ndugu yangu atabwatuka hapo, atalia, wala hatuna pressure, hatuna haraka, atajigaragaza hapo ashike, mwacheni, mwacheni, si kaka yao, si ndugu yao, wala sisi hatuna pressure kabisa. Ilipofika saa 6, saa 7, haya toeni mwili, weka hapo, ibada ifanyike kwa ndugu na nani, ibada ikafanyika, wachungaji wako hapo wakamaliza. Haya, kaburi ni hilo hapo pembeni. Mzee alisema nizikwe tu hapa hapa, Yesu akija atanibebe hapa hapa. Kwa hiyo akazikwa tu hapo, tukamaliza. Tulivyomaliza jamaa anasema sasa utaratibu wa nguo namna gani? Utaratibu wa nguo. Anasema hilo sisi hatuna huo utaratibu. Mzee alisema yeyote atakayepatikana mhitaji basi tutampatia kwa wakati huo, huko mbele usifanye. Yaani unashangaa watoto namna gani hao? Ukitaka kumjua Mwadventista msabato safi, mwangalie kwenye sherehe, mwangalie kwenye msiba, ndio utajua huyu yuko imara kweli kweli au namna gani.